Jeshi letu hili la zimamoto na uokoaji lina majukumu makuu mawili. Jukumu la kwanza ni kuzima moto na jukumu la pili tulionalo ni kufanya uokoaji. Tulipokea tukio la moto tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2017 katika eneo la Nyahanga, na tuliweza kufika eneo la tukio tukaweza kupambana na lile tukio. Lakini tulipokuja kutrace kujua chanzo cha lile tukio ni kwamba hatukuweza kukijua kiundani, kwa sababu jinsi ilivyotokea watu walikuwa wametoka kwenye hilo duka, wameacha wamelifunga, na baadaye ghafla wakashangaa moto unawaka juu. Sasa baada ya kuwa tumetrace kiundani zaidi kujua kwa nini tukio hilo lilitokea, tukapata picha kwamba ni kweli chanzo chake ukipata ni vigumu, kwa sababu hakukuwa na mtu, na wakati tukio hilo linatokea maanake ni kwamba umeme kwenye vibanda vingine vilikuwa vinaendelea kuwaka. Kwa hiyo ikawa inaleta uzito sana kudetermine kwamba aidha ni umeme au aidha ni uzembe. Lakini baadaye baada ya kuwa tumekaa na kufanya uchunguzi kiundani zaidi, imegundulika kwamba watu wengi wamekuwa wakiyasababisha matukio wenyewe kwa uzembe. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu anatoka kwenye chumba chake au duka lake, anaacha amechaji simu. Sasa itakapokuja kutokea shoti na ile simu ikisha kuwa connected katika ile adapter, manake inaweza kusababisha moto ukatokea mkubwa na madhara yakawa mazito zaidi. Na kingine, unakuta uzembe mwingine unaofanyika ni kwamba wananchi wengi unamkuta aidha ni mama au ni baba wakati mwingine au ni binti wa kazi, anapomaliza kupika unakuta anaacha jiko pasipo kulizima. Hivyo basi inasababisha kwamba yamkini upepo ukapita pale na ukaja ukacontribute kuweza kutokea kwa moto. Kwa hiyo wito wangu kwa kupitia tukio hilo la kwanza tulilopata hapo Nyahanga mnamo tarehe 29, tukagundua kwamba uzembe kwa wananchi umekuwa ni mkubwa sana na watu kujisahau. Kwa sababu leo kama umepika umesahau kuzima moto, mimi niwatake wananchi waweze kuzima moto na wawe makini sana pindi unapokuwa umemaliza kuandaa chakula chako. Kitu kingine, kwa wale ambao walikuwa wanapenda sana kuwa wanachaji simu maybe wakati wa usiku. Naongea hivyo kwa sababu kuna tukio tena lingine liliwahi kutokea pale karibu na halmashauri ya mji. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anatumia laptop yake chumbani mwake, baadaye akaiacha imeconnect kwenye umeme, alafu akawa ametoka nje akaendelea na shughuli zake. So baadaye akashangaa ghafla anaona moshi unatoka, kuja mbio hivi akakuta ile laptop yake, ule waya uliokuwa umeconnect moja kwa moja kwenye adapter umeshakamata moto na baadaye ukawa umeshikilia moja kwa moja godoro. Kwa mimi niwatake wananchi kwamba tuwe makini sana katika vitu hivyo vya moto, na tuwe makini sana katika utendaji kazi wetu, tusifanye uzembe. Gari lile lililopata ajali jana ya moto lilikuwa linatokea Dar es Salaam linaelekea Kongo, ndio likapata ajali pale katika eneo la Uendele hapa mkoani Shinyanga, wilaya ya Kahama. Sasa katika tukio lile, kilichokuja kusababisha madhara ya tokeo makubwa ni kwa sababu ile taarifa kutufikia sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ilichukua muda mrefu sana, kwa sababu inasemekana tulipokwisha kumhoji yule dereva aliyekuwa akiliendesha lile gari, alituambia kwamba chanzo chake au cha lile tukio lililotokea ni kwamba alikuwa akiwa kwenye mwendo na baadaye ghafla akaona kama kuna mtu anapita mbele yake. Sasa akajitahidi kuuma breki ili asiweze kumwathiri au kumgonga yule mtu. So kilichofanyika baada ya kuwa ameuma breki, zile tai gari likawa limehama na zile tairi moja kwa moja zikakamata moto zikaanza kuwaka. Sasa kuna namba ambayo kamishna wetu Jenerali Tobias Andengenye ameizindua, ambao itakuwa ni vyepesi sana kutupata, kwamba pindi tukio linapotokea ukatupigia hii namba, manake wakati wowote na kwa muda wowote itakuwa vyepesi sana kutupata sisi Na sisi tutakuwa vepesi sana kufika eneo la tukio. Sasa namba hiyo ambayo Commissioner General ameizindua, ambayo tunawataka ndugu wananchi mahali popote walipo waweze kuitumia. Yaani pindi moto unapokuwa umetokea, haijalishi moto ule ni mkubwa kiasi gani au ni mdogo kiasi gani. Yaani moto ndio umeanza, usisubiri kwamba moto mpaka ufikie kuwa mkubwa ndio uweze kutupa taarifa. Hapana. Piga wakati huo huo. Yaani wakati moto umetokea, basi tujulishe moja kwa moja kituoni kwetu. Ndio maana sisi tunasema kauli mbiu yetu ni kuokoa maisha ya watu na pia na kuzima moto. Kwa sababu pindi utakapotuinform au kutupa taarifa kwa mapema zaidi, ina maana tutafika eneo la tukio kwa mapema zaidi na tunaweza tukafanya maokozi katika eneo lako. Ina maana hata kama ni nyumba imekuwa attacked na moto, tutaokoa vitu vilivyokuwa mle ndani. Lakini tukija tukachelewa, ni kweli tutafika kwenye eneo la tukio kama taarifa umetupa kwa kuchelewa, maanake kweli moto ule tutauzima. Lakini sasa yamkini moto ule ukishamaliza kuzima, ukajikuta madhara yaliyopatikana au yaliyotokea katika lile eneo ni makubwa zaidi. Kwa mimi niwatake wananchi wa Kahama na Watanzania kwa ujumla kwamba pindi inapokuwa limetokea tukio la moto, haijalishi lina ukubwa kiasi gani, msisubiri mpaka tukio liwe kubwa. Wanzi ndio limetokea, limeanza tu kutokea, liko dogo, tujulishe, kwa sababu ndio field yetu na ndio kazi tunazozifanya hizo. Ina maana tutafika eneo la tukio kwa wakati na tutaweza kuudhibiti huo moto. Namba hiyo ambayo amezindua Commissioner General, na sisi tunaendelea kuwapa zaidi ili muendelee kuwatangazia. Na namba hii ni namba ambayo ni bure kuipiga, na unaipiga ukiwa mkoa wowote, utapata msaada kwetu na ile tatizo lako litakuwa limekuwa solved. Namba hiyo ni namba 114. Narudia tena, namba hiyo utapiga kwenye simu yako 114. Piga wakati wowote. Sisi tunafanya kazi ndani ya masaa 24. Kwa hiyo piga kwa wakati wowote. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikijazie hapo ni kwamba magari yote nilikuwa na wasii wale wamiliki au waendesha magari wajitahidi sana wawe na hizo fire extinguisher, kwa sababu kuna magari mengine unakuta halina ile fire extinguisher. Unakuta pindi moto unapotokea haina hiyo fire extinguisher. Nakupa hiyo nikikwambia kwamba kuna scenarios moja imetokea siku chache zilizopita. Kuna gari la mmiliki mmoja alikuwa Land Cruiser, alikuwa anatokea Dar es Salaam anakuja Kahama. Alipofika njiani ghafla akashangaa gari lake linaanza kuwaka moto chini ya gari. Alichokifanya aliposhuka, wakati anatazama anaona moto ndio umekamata chini huko unawaka na hajui chanzo ni nini. Kwa kilichofanyika, kwa kuwa alikuwa na fire extinguisher au kizimia moto, aliweza kukichukua na akaweza kupambana na ule moto na ukaweza kuzima vizuri. Kwa hiyo mimi ni wataki wamiliki wote wa magari, wamiliki wote wa vyombo vya moto, ni wataki kwamba jitahidi sana gari lako liwe na hicho kizimia moto. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu chombo kama gari ni kitu ambacho ni vifaa ambavyo vina umeme humo ndani na vina vitu vingi humo ndani. Kwa hitilafu inaweza ikatokea wakati wowote na ikaweza kuleta madhara. Na wakati mwingine tukio linaweza likatokea likiwa polini. Sasa kama liko polini, maybe uko unatupigia sisi simu ukatukuta maybe hakuna mtandao au hali ya hewa iliyoko mahali pale sio nzuri, lakini sasa kama utakuwa na kile kizimia moto, maanake unaweza kuchukua na ukaweza kuliataki hilo tukio na lile gari lako likawa salama na mambo yakawa vizuri. Kwa ni watake sana wananchi waweze kuzingatia hivyo vitu ili viweze kutusaidia na wao viweze kuwasaidia vizuri ili waweze kuprotect mali zao kutoka katika uharibifu huo. Asanteni sana.